Ndollo umetani mara moja ukakuwa wewe ndiye kiti cha mfalme. Yaani huyo mwanaume ameangalia hivi na marasta zake hapo akaona ukue kiti chake. Yaani mwanaume anakukalia bila nguo. Kweli kuna mahali panafikanga mpaka we mwenyewe unajidharau. Sababu najua wakati Ndollo ameinama hapo hivyo na vyenye huyo mwanaume anamkalia hivyo, I'm 100% sure ile matusi Ndollo amempea hapo kwa roho, yaani ile maneno Ndollo anaongea hapo ni vyenye tu haezi itamka, sababu anaona akitamka hakutakuwa kuzuri. But I love the way hawa watu wameona acha tu tujifanye wajinga, sababu nikisoma my dear Freddy naona tu Freddy hapa anasema acha tu tujifanye wajinga, lakini nyinyi mahali tutapatania tu hivi mkanyange tu, tukue tumekanyangana, hakuna mmoja wenu atarudi. So wakati naona wamepiga magoti pale, najaribu kuingia kwa akili ya kila mtu, najua hapa Freddy anasema nyinyi acha tu nijifanye mjinga. But guys, nimependa ile ujanja ya Senior Dave. Sababu ujanja ya Senior Dave, wanasema Senior Dave hapo ni kielehele, lakini na yeye Senior Dave pale amekuwa sungura mjanja. Sababu isipokuwa ni yako kawerefu kenye kamemuingia hapo na kutaka kuongea yale maneno yenye ameongea, hawangetoka pale. Sababu venye Senior Dave anaongelesha huyu mfalme, huyu mfalme anaonekana anasikia vizuri, anasikiza Senior Dave. So nimependa hiyo ujanja na nikaona hapo Senior Dave, hapo tu ujanja wako utaweza kuwaokoa. Utaweza kuokoa akina Ndollo, utaweza kuokoa Freddy. Sababu tu ya ujanja wako, werefu tu kidogo. Yaani Mungu anaangalia, anaona mahali mko katikati ya maadui ama mahali anaona mmefinywa sana, anapea mmoja wenu werefu. Anawapea tu werefu tu wa maneno tu. And that is what we call the godly things. Hiyo ni ile mambo Mungu wetu anafanyanga. Anakupea tu werevu tu. Anaona huyu hataweza mahali hako, hataweza kujipigania na ngumi, hataweza kujipigania kimateke. Ni werevu nitaingiza ndani yake. Ndio hiyo werevu imsaidie kuconvince hii yenye inajiita gaidi hii. Alafu kuna watu tujamaa tuko hapa twenye tunaongelesha huyu mfalme. Ujue ni lazima utukue utu tujamaa tuwili hapa, ni lazima ikuwe hawa ni watu wenye wanajua Senior Dave vizuri na wanajua Freddy. Sababu huyu mmoja naona akitaka kumwaga unga mahali anasema hawa ni wale ambao walifanya kitu fulani. Hata isipokuwa ni venye huyu mfalme anakuwa confused kidogo juu anasikiza Senior Dave na anasikiza hawa majamaa. Hawa majamaa wanaonekana ni watu wanajua Freddy vizuri na wanajua Senior Dave. Na huyu jamaa yako hapa mwenye tunaona akiruka mbele ya Ndollo, tunaona akisogelea mfalme. Huyu ni yule jamaa pia alikuwa ameleta vita. Alikuwa ameleta vita pale kwa boat. Huyu ni yule mwenye alikuwa anaruka kwa maji anarudi tena. Ndio tunasikia hapa akijigamba akisema nini nini. But mimi nasema hata wajigambe. Ni venye hawajui wana deal na akina nani. That is the only happiness I have. Yes, tunaona wako katikati ya hawa magaidi na hawa magaidi ni wengi. Guys, ni wengi sana. Na ni magaidi wanaweza fanya anything bad. Isipokuwa ni venye they have the control of God. Mungu anawa control. Hata sio mambo na huyo ufalme wao. Hapa ni Mungu anatetea hii kundi yetu. Sababu hawa watu ni wengi na unaona wote wamejihami. Wote wamejihami. So guys, hapa ni Mungu anapigana hii vita. Hii vita sio ya mtu. Hii vita si ya binadamu. Sababu hawa watu wote mnakutana na wao ni watu wako na nguvu za kinini. Wako na nguvu extra za kishetani. So that why tunaona Mungu akiwapigania, Mungu akiwapigania. Yaani mtu kwanza aende alale na mtu mpaka Ndollo amesikia uchungu. Ndollo anasema yani huyu ametudharau kabisa. Yaani kwanza aende alale na yule demu arudi akuje. Lakini Ndollo haukuwa unajua that wewe ndio utakuja kukaliwa na hiyo uchafu. Ndollo hukuwa unajua that huyu mtu ataenda alale na huyo demu na akuje akukalie. Huyu Huyu mtu unafikiria amekudharau aje? Yaani huyu mtu unafikiria anajiona simba aje? Eh? Unafikiria yaani anaangalia naona anaon dunia. Na yeye Senior Dave anamwambia that mimi najua wewe ni mfalme, uko na nguvu na uko na uwezo. Mpaka nikauliza Mungu, mbona Mungu unakubali hawa watu wapigie huyu mtu magoti? Lakini narudi najua that Mungu wetu ile werefu ataweka kwa hawa watu, kwanza Freddy, hawa watu watakuja kumalizwa. Hawa watu hawaendi mbali. Hawawezi kanyanga mbali. Acha hivyo wanakalia ndollo hapa, haendi mbali. So guys, I'm really happy sababu ya venye hawa team Senior Dave inakuwa humble. I'm really happy kwa ile werefu yenye wanatumia. I'm really happy for the humbleness of Ndollo. Sababu guys, mimi sijawahi ona Ndollo amehumble kiasi hicho. Ndollo ameangalia hapa akaona hii nguvu yangu hii hainipeleki mahali. Hapa itabidi nimetii. Hapa itabidi nimejifanya mjinga. Lakini mimi nilitamani Ndollo afanye somersault huyo mtu aanguke na huko. But nikiangalia nikiona akijaribu kufanya hiyo somersault nayo, hawa watu utu tu vijana tuko na mambo mingi sana na venye tumekonda hata hatuna nguvu. Ni venye tu wako na masilaha, lakini utu tunashikwa hivi moja moja na Ndollo, tuwote tunaangushwa chini. But what I know, at the end of it all, they will be the winners. At the end of it all, Mungu atatenda. So guys, tusichoke kuomba, sababu hiyo maombi ndio inasaidia hawa watu sana. Guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.